Kero langu mimi nyumbani kwangu imepita nani hii simu nani umeme.
Ndio.
Ulipopita umeme kwa kweli kuna majengo matatu, mmojawapo la kwangu. Sina uwezo wa kuvuta kupeleka ndani mwangu, tena liko jirani.
Umeme huo bei gani? Si shilingi 27,000?
Siwezi sasa, mimi sina uwezo.
Una hiyo 27,000?
Sina 27,000.
Mwenyekiti wa vijana yuko wapi?
Eh?
Mwenyekiti wa vijana, uende kwa huyu mama, sawa bwana, ukaone lile eneo, ukawaambie watu wa TANESCO gharama yake ya kuvuta ule umeme mimi ndo nitailipa. Sawa? Mama, hili limeshaisha.
Asante.
Lakini sikuwa mimi tu peke yangu, na mashemeji zangu zaidi ya watatu nimekuja nao hapa. Tumekuja moja kwa moja. Lakini sio mimi tu, na rafiki yangu kipenzi sana, nafikiria watu wote mnamfahamu, anaitwa Hassan Rashidi Kuyanjaya, alikuwepo. Yupo wapi? Mheshimiwa Kuyanjaya, upo? Upo Mheshimiwa Kuyanjaya? Kama upo basi nafikiria. Asante, njoo. Njoo jenerali wangu. CCM oye! CCM safi! Jamani, mimi nisiwe msemaji sana kwa sababu mmeniuliza tu nini sababu ile nifanya, nimeshaitoa, lakini naye jemedali wangu kazi ambaye anaitakia mema nchi hii na kuleta maendeleo ya Watanzania. Nimkaribishe naye atoe angalau mawili matatu. Karibu. Asante. Yupo na mama mmoja Nyansabike, nilikuwa naye kule. Yupo hapa naye. Karibu dakika angalau 0. Mwenyekiti anasema. Asante.
CCM oye! Mimi naitwa Hassan Rashidi, kwa ni mzoefu na mwenyekiti, nilikuwa mwenyekiti wa serikali wa kijiji iliyopita kupitia chama cha CUF. Lakini kwamba nilikaa miaka 5 na mara ya mwisho katika kumaliza kadi yangu ya chama mimi nilichana pale baada ya kuona kwamba hapa si chochote si lolote. Unaona? Na katika kuingia kwangu hapa mimi sikulazimishwa na mtu yoyote kwa sababu uelewa nao, sifa ya uongozi nao, na mpaka leo mimi nasema kiongozi. Na nafikiri hata mwenyekiti alikuwa madarakani bado tunashirikiana. Na nachokisema kwamba mwenyekiti alikuwa madarakani mitano mingine apewe. CCM oye! Na mimi sina mengi zaidi kuzungumza.
Pamoja na mimi hapa nilivyosimama, nasema mtoto azaliwi na mama wawili. Mama mmoja tu, ila baba anaweza kubatikizwa, huyu mtoto wa Momboka, huyu mtoto wa nani, lakini mama mmoja tu, mimba wa bebi wawili.
Asante.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge, nashukuru kwa kuzungumza na wananchi wangu na kutoa kero nyingi tu ambazo zilitoa na kwa umezipokea, kwa nitoe shukrani wanakijiji wa Urungungu wote wanakupa shukrani.